Tayari sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli tayari ameshawasili katika mkoa wa Mtwara tayari kwa ajili ya kwenda kushiriki katika mazishi ya hayati Benjamini William Mkapa. Na tunakumbuka pia kwamba leo hii alikuwa katika uwanja wa Uhuru katika kumwaga kitaifa kuonesha kwamba ni namna gani ambavyo tunatambua uwepo wake. Leo hii pia tayari ameshawasili katika mkoa wa Mtwara kwa ajili ya shughuli ya kesho kwenda kumzika hayati Benjamini William Mkapa. Na tukimwona tunatafsiri mambo mengi makubwa ambayo ameyazungumza kwa siku ya leo kuhusiana na mambo yote muhimu makubwa ambayo aliyafanya hayati Benjamini William Mkapa wakati wa uhai wake. Tunakumbuka misingi mikubwa ya nchi ambayo aliweka. Ndio maana hatushangai kuona kwamba viongozi mbalimbali wakihakikisha kwamba mazishi yanaenda kama ambavyo yalivyopangwa chini ya kamati ya mazishi ya viongozi hapa nchini Tanzania, ambapo kamati hii mwenyekiti ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambayo tayari naye tumemwona yupo katika misa takatifu ya kuaga mwili wa hayati Benjamini William Mkapa katika kijiji cha Lupaso, wilaya ya Masasi, mkoani Mtwara. Na tutahakikisha kwamba tunakuletea taarifa zote muhimu ambazo zinajiri huko katika mkoa wa Mtwara kuhakikisha kwamba ni namna gani ambavyo sasa baba yetu huyu tunaenda kumpumzisha katika nyumba yake kwa hapa duniani. Na kama unavyoona tayari rais ameshafika na tayari akipokelewa na wenyeji hapo katika mkoa wa Mtwara kwa ajili ya kwenda kumuongoza mpaka katika kijiji cha Lupaso ambapo atakwenda kushiriki katika mazishi ya hayati Benjamini William Mkapa. Leo hii pia tunakumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameeleza wazi, lakini pia kwa masikitiko makubwa zaidi, kwamba Rais Mkapa alikuwa ni rais ambaye hakutaka kabisa kujionyesha mbele za watu kwamba yeye amefanya moja mbili tatu. Wakati mwingine hata Watanzania au viongozi wakitaka kumpa majengo labda viwanja kupa jina Mkapa, yeye alikuwa anasema hapana, nafanya kwa sababu ya Watanzania. Leo hii tumemsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.